Tukiwa katika sehemu ya 25, napenda kukukaribisha tena katika mwendelezo wa simulizi yetu ya Kahaba Mzoefu. Basi vuta kigoda chako uweze kuketi chini na kuweza kwenda na mimi pamoja, lakini kikubwa naendelea kukusihi usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuendelea kupata udambwidambwi wa stori kali na tamu kama hizi ambazo zitakuburudisha, kukuelimisha na zaidi sana kukufanya siku yako iweze kwenda murwa kabisa. Tutaanza pale ambapo tuliishia katika wiki iliyopita, ambapo basi nilikata simu na kuendelea na mambo yangu. Saa 1 kamili baba alirudi kutokea kazini, akauliza Tatu kama amefika, nikamjibu hajafika. Nilivyomjibu tu nilishangaa anaanza kuvua nguo mbele yangu. Moyoni nikajua huyu ni kizubaa tu, basi atanibaka. Haraka nikakimbilia chumbani kwangu nikajifungia huko. Nikiwa chumbani kwangu nilishangaa vishindo vya miguu vikiwa vinakuja usawa wa mlango wangu. Nikatulia huku mapigo yangu yakinienda mbio, mapigo ya moyo hayo. Nilijua tu ni baba anakuja kwangu. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Baada ya dakika 2 nilishangaa sauti ya baba ikiniita. Mwanangu, mbona umekimbia? Hebu njoo bwana, babako mimi nakufa. Ui, najuta kunywa vile vidonge mimi jamani. Nilikaa kimya na kuanza kujiuliza, nini tena kimempata babangu kipenzi? Majibu sikupata kiukweli. Nilisogea karibu na mlango, nikachungulia kupitia tundu la funguo, nikaona yuko kama alivyozaliwa. Halafu analalamika kuwa anakufa. Nilitamani nitoke nikamsikilize, lakini niliogopa, maana licha ya kulalamika, lakini bado nanili yake ilikuwa imekaza sana. Niliwaza labda huenda amekunywa vidonge fulani hivi vya tiba hivi na tiba yake mpaka aweze kupata sex. Bila hivyo basi atakufa. Anajiona hivi hivi. Aliendelea kuniita huku akizidi kulalamika, na mimi nikakausha tu, maana ningeenda kitu ambacho kingetokea tayari nilikuwa nakijua. Baba nisamehe tu, sitaweza kuitika wala kuja kukusaidia. Niliwaza hayo moyoni mwangu, na yeye akawa anaendelea kupiga kelele tu, hui jamani nakufa, nakufa mwanangu, njoo nisaidie. Baba alizidi kulalamika pale mlangoni. Baada ya nusu saa na nili yake nilianza kumwonea huruma, kwani kilio kilikuwa kinazidi na muda huu alikuwa analia kabisa. Sasa namsaidiaje huyu jamani? Mimi nikienda ataniua bure huyu. Maana kama ni kweli amekunywa hivyo vidonge, basi inabidi mwanamke anayempa hiyo nani ajipange kweli kweli, la sivyo anaweza akafa. Niliongea na kujiuliza mwenyewe huku nikizidi kuchungulia. Nikiwa naendelea kuchungulia nilishangaa sana kumuona Tatu anakuja pale alipo baba. Sikujua hata amefika muda gani. Alimuomba baba samahani kwa kuchelewa kufika. Hapo ndipo nikajua kumbe waliongea na ndio maana baba alikunywa vidonge. Basi walikokotana mpaka chumbani kwao, na mimi nikaamua sasa kutoka kwenda moja kati ya baa ambazo zilikuwepo hapa jirani na kuanza kunywa, maana baba alikuwa amenivuruga kinoma. Nilipofika baa niliagiza pombe, nikaanza kunywa. Nikiwa naendelea kunywa alikuja kijana mmoja hivi, eti akaanza kunitongoza. Eti madai yake ananipenda sana, anatamani niwe mama watoto wake. Nilicheka sana, unajua binafsi. Mimi mwenyewe sina mpango wa kuzaa kabisa. Kwanza mwanaume mwenyewe kuzaa naye bado sijamuona. Labda mmoja tu ambaye ni Bahati. Naye kwa kuwa ndiye aliyenifundisha mapenzi, sio kwa sababu nyingine. Kwa hiyo umekubali, si ndio? Alisema yule kijana baada ya mimi kucheka. Nikamwambia ndio nimekubali, ila naomba 100,000 hapo kama unayo ili niweze kulipia vinywaji. Nilikuwa nampima tu kama ana pesa. Ukweli nilikuwa simpendi. Da, yani hapa nina buku 5 tu. Na yenyewe pia nimekopa. Nije nipige japo bia 2-3 hivi. Nilitegemea ukikubali basi nitakununulia na wewe bia moja uenjoy. Sasa hiyo laki da, kwanza sijawahi hata kuishika. Kikweli ilibidi tu nicheke. Yaani kumbe hana pesa. 5,000 alionayo amekopa. Sasa mimi kunihudumia sijui atawezaje. Kwa kumuonea huruma ilibidi nimpe 200,000, nikamwambia achana na wanawake, nenda kafungue hata genge la nyanya. Alijisikia aibu sana kuambiwa hivyo na kupewa pesa, maana alijua huenda mimi ni barmaid tu, sina mbele wala nyuma. Eti anihonge bia moja kisha nile mzigo. Kumbe mimi mwenyewe matawi ya juu tena hasa. Yeye hakuwa anajua kama mimi nilikuwa ni matawi kiasi gani, yani mimi nahongwa kuanzia milioni 10 kwenda mbele. Alipokea zile pesa akashukuru na kuondoka. Basi nikaendelea kula tungi pale, nilipoona zimeanza kunishukia chini haraka nikarudi nyumbani, maana haikuwa mbali sana. Nilikuta Tatu na Dingi bado wanakuchikuichi kwenye chumba chao.
Tatu alionekana kuupenda sana ule mchezo. Alikuwa anaufurahia sana. Basi mimi niliingia zangu chumbani nikafunga mlango na kumpigia mdogo wangu Jennifer. Akaniambia yuko poa pamoja na mfanyakazi wetu pia, akauliza baba anasemaje kuhusu yeye. Nikamwambia hana neno asiwaze. Basi nilikata simu na kulala. Asubuhi saa 4 niliamka, niliingia zangu bafuni na kuoga. Nilipotoka simu yangu ilianza kuita. Kuangalia alikuwa ni mchungaji, yani mume wangu ambaye anatarajia kunioa very soon. Hello babe. Baby, kwanza habari za asubuhi. Nzuri kabisa, hofu kwako tu mume wangu. Mimi niko safi na habari njema sana. Hey jamani babe, niambie hiyo habari. Baby, kwanza nimekununulia gari V8, sio Prado tena. Pia baba yako aliwapigia simu washenga kwa kesho walete mahari na huyo mwanaume aje ajitambulishe. Akamaliza kuongea mume wangu kipenzi, nilifurahi mno. Wow, jamani baby, asante sana kwa kuninunulia V8 kama la mbunge. Wala usihofu, huo ni wajibu wangu. Haya baby, asante. Mahali wamesema shilingi ngapi? Au nini na nini yani? Mahali wamesema ni ng'ombe 4, mashuka 4, mbuzi ya bibi na pesa taslim shilingi milioni 6. He, vyote hivyo jamani? Mbona vitu vidogo tu hivyo? Mimi nitatoa pesa cash. Sawa. Basi ngoja kwanza mimi nifanye usafi alafu nije nichukue gari langu. Kuendesha unajua, si mpaka ufundishwe? Aliniuliza na mimi nikamjibu najua vizuri kabisa na leseni ninayo. Basi akanambia kuna mtu ataniletea nyumbani kwangu, nikienda nitaikuta pale. Nilishukuru sana, tukaagana na niliweka simu mezani nikawasha zangu sabufa na kuweka wimbo wa Celine Dion, Do It featuring Ne-Yo. Basi nikaanza kucheza kwa raha zangu. Ulipoisha nilizima sabufa nikaenda zangu sebuleni. Ajabu nilipofika niliona Tatu analia. Nilimuuliza analia nini, akanijibu baba amemfanya nini. Basi nilibaki niko kinywa wazi kutaka kujua Tatu amefanywa nini. Kabla sijaenda mbali zaidi, napenda kuendelea kukusisitiza mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia mwendelezo wa simulizi zetu zote zinazoendelea katika channel yetu. Akajibu eti baba amemfanya sana kuliko siku zote. Kwa hiyo miguu ilikuwa inamuuma. Kiukweli sikusema chochote juu ya hilo. Nilitoka nje na kukodi taxi ikanipeleka bank. Nilipofika niliuliza kama naweza kuweka dola, wakasema ndio inawezekana. Basi nikarudi nyumbani nikachukua ile briefcase niliyoiba Zanzibar kwa Freddy, nikaenda nayo bank nikaomba ihesabiwe. Sikuamini niliposikia zimefika bilioni 5. Kiukweli nilifurahi sana. Nikaweka kwenye akaunti yangu na jumla nikawa na bilioni 6 na milioni 59. Baada ya hapo nilienda zangu kwangu nikiwa na furaha kweli kweli. Muda huo tayari ilikuwa ni saa 8 mchana na gari yangu ilikuwa imeshafika. Basi nilimchukua mdogo wangu Jennifer nikaanza kwenda kumuonesha zangu site ambako mjengo wangu wa kifahari ulikuwa unajengwa huko. Tulipofika tulikuta mafundi wapo bize, pia magari yameanza kuleta vifaa vya ujenzi. Mdogo wangu alinisifia sana kwa kuchagua sehemu nzuri ambayo ipo karibu kabisa na bahari. Pia akaniambia kwamba nisimwambie mtu yoyote, hata shemeji yake asijue. Nikamhakikishia kwamba sitomwambia mtu yeyote. Basi tulikaa kidogo, tukapitia sokoni kununua mazagazaga, tukarudi zetu nyumbani. Nikiwa nyumbani, mchepuko wangu ambaye naye ni mchungaji kama mchungaji alinipigia simu kuwa amenimisi sana, kwamba naomba tuonane mchana huu. Nikamwambia haitowezekana, labda usiku tena aje home tule vitu vyetu. Bahati nzuri alikubali huo usiku, ila kuja nyumbani aligoma, eti sio vizuri. Mimi nikamwambia ni vizuri tu, wala asihofu, home niko peke yangu. Basi akakubali kishingo upande pale, tukaishia hapo. Sio kwamba sikuwa napenda utamu huo mchana, no, nilipenda sana, sema nilitaka nipumzike kwanza, maana kesho yake siku ya kuchukua dozi. Nilipika chakula kizuri, nikampigia simu mume wangu akaja kula. Alipomaliza tuliingia zetu chumbani, tukala mambo yetu. Tulipomaliza nilimuuliza mimi na mkewe anampenda nani zaidi? Akajibu ananipenda mimi, mkewe hampendi kabisa. Kwanza mzee hana ubunifu kitandani, pia kabati akiomba anakuwa mkali. Hivi mna watoto wangapi?
Niliguna na kumuuliza hivyo, kisha akaniambia kwamba wana watoto wanne na wote sio wake. Alinijibu, ikabidi nimuulize kwa nini sio wake. Ndipo akanijibu kwamba yeye hana uwezo wa kumpa mtoto mimba, kwa hiyo walikubaliana na mkewe azae na rafiki yake ili kumfichia aibu. Kiukweli niliumia sana. Sikuishia tu hapo, nikataka kujua kwa nini hakupata tiba na wakati zipo nyingi tu au tatizo lake la kuzaliwa. Akanijibu hata leo anaweza kutibu na akazaa vizuri tu, ila kwenye uchungaji wake nyuma ya pazia kuna vitu. Hapo kama mtu mzima mwenye akili timamu nikawa nimeelewa vizuri tu kwamba uchungaji wake anaotumia kwa nguvu za giza. Basi nikamuuliza tena, ina maana hata mimi sitozaa naye? Akanijibu ndiyo, mimi pia ikinipendeza nitafute mwanaume mzuri nizae naye ila nisitembee tu. Binafsi sikupenda nizae na mwanaume wa nje, lakini kwa kuwa yeye ameamua, basi nikawa sina jinsi. Aliendelea kuongea kuwa kwa sasa anatamani kumuua mkewe kwa sababu ameanza kutoa siri zake. Hapa hata mimi nilimsapoti kwa kweli, auawe tu. Nilitaka awe mume wangu peke yangu ili niweze kuzifaidi sadaka. Nilivyomsapoti akaomba ushauri kwangu, amuueje ama awaueje wote kwa mara moja. Mimi tena nikacheka sana, nikamwambia leo usiku wakati wamelala, choma nyumba, wafungie milango, waungue wote. Ushauri wako mzuri sana babe, nitaufanyia kazi. Yaani wakifa nitafurahi sana na nitahamia hapa kwako tu enjoy vizuri. Sio maneno yangu jamani, mwenyewe aliongea baada ya mimi kumpa ushauri. Ah, ndo hivyo baby, jitahidi, nilimwambia, naye akasema wala nisihofu. Kiukweli limbwata nililomlisha lilikuwa ni kiboko, yaani yeye ndio tu hapana, ndio hapana, kwake ni mwiko kabisa. Nikajaribu kumwambia kuwa inabidi pesa zote za kwenye akaunti yake tuhamishie kwangu, nalo pia akakubali, yaani wala hakupinga. Tena akanipa na kadi na kuniambia niende benki nikahamishe zote, ibaki tu 10,000. Ha! Basi msambaa mie sikupoteza hata muda, nikavaa na kwenda zangu benki. Nilipofika niliangalia kiasi cha pesa nikakuta kuna bilioni 4. Basi msambaa nikahamisha zote na jumla kwenye akaunti yangu nikawa na bilioni 10 na milioni 59. Na hizi pesa zote za wizi kwa wanaume wenye pesa na huyu mchungaji pesa za sadaka. Da, nilifurahi mno, nikaamua kuchukua zangu ile milioni 59 kwa ajili ya matumizi tu. Tena nilipanga kila siku kula kuku mpaka nitakapokufa, maana pesa ipo, mjengo wanaendelea kunijengea, na shida gani tena? Maisha kwa kifupi yalikuwa ni mazuri sana, nilifurahi mwenyewe, nilipenda sana vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye maisha yangu. Lakini kitu ambacho nilikuwa sijakijua ni kwamba maisha haya bwana ni mafupi sana. Basi mimi sina la ziada, kikubwa tu niendelee kukusihi mpenzi mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uweze kwenda sawa na sisi. Na sipotezi muda, basi sehemu ya pili tayari iko hewani. Ukimaliza kuangalia video hii, basi endelea kuangalia sehemu inayofuata, sehemu ya 26 jamani, sio sehemu ya pili, ni sehemu ya 26 iko tayari. Kwa hiyo endelea kufurahia, mwalike na mwenzio. Bye bye.